Habari yako mtazamaji wa LOLEZA TV. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi katika saa hii na kukaribisha ujifunze jambo kutoka kwa mtaalamu wako Clemence Mwandambo. Na hakuna jambo lingine ambalo nakuletea katika saa hii ni masuala ya mahusiano, uchumba na ndoa. Sijui unawaza nini, lakini mahusiano, uchumba na ndoa, na nataka kusisitiza sana kwa wanandoa jambo moja. Unajua hakuna ndoa ambayo inakuwa na tabasamu wakati wote. Makwazo huwa yanatokea, makwazo ya aina mbalimbali. Yaani unaweza kukuta watu wanandoa mmekosana, alafu labda wakati mwingine hata mazungumzo hayanogi. Lakini nataka kusisitiza kwenu akina mama na akina baba pia, nataka kusema jambo moja. Mnapokosana hakikisha mnamaliza matatizo yenu. Yaani hakikisha mnamaliza matatizo yenu, yanaisha kabla ya usingizi kuingia, kabla mjalala usingizi, maliza matatizo yenu. Ninachotaka kusisitiza ni kwamba unakuta wakati mwingine wanandoa, akina mama, mimi nimechoka kwa sababu tu siko kwenye mudi, labda mmeo amekukwaza, unasema nimechoka. Mzee anasema bwana njoo, nina shida ya tendo la ndoa, sitaki kuficha. Mimi nimechoka, mimi leo sijisikii, au mimi leo nimefanya nini. Wakati mwingine hata mumeo hajui amekukwaza nini. Mimi nimechoka, sijisikii, siko kwenye mudi, siko kwenye nini. Sasa kinachokuja kushangaa, unashangaa wiki inakatika, siko kwenye mudi. Oh, mimi nimechoka. Wiki mbili zinakatika, siko kwenye mudi, nimechoka. Unajua mawazo ya mmeo yatakuwa huyu inawezekana kuna mahala anamaliza shida zake, alafu mimi kaisha niona sifai, amekusha nidharau. Kwa hiyo matokeo yake kitakachotokea, na nakwambia leo, kitakachotokea ndio mister kutoka nje ya ndoa. Na usishangae. Unashangaa jamaa kashaanza kurudi saa 4 wakati saa 12 yuko nyumbani. Maana kinachomfanya arudi nyumbani ni mke wake, na muunganiko wenu mkubwa ni tendo la ndoa, ukaribu wenu. Kwa hiyo kwepa sana hilo swala. Na utakuta wakati mwingine mume kaanza kurudi saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Na huko anakokwenda wapo wenye uwezo wa kutoa unachokatalia. Wako wenye uwezo wa kusema baba chukua. Wako wenye uwezo wa kusema baba chukua. Na nikwambie jambo moja, sisi wakati mwingine unapokuta mahala mzee amesimama amelala, nimekataliwa. Amesimama amelala, nimekataliwa. Amesimama amelala, nimekataliwa. Unaua uwezo wa wanaume wake. Anafika mara anakuwa mnyonge, hana uwezo wa kufanya kitu chochote. Si kama unanielewa vizuri? Ni kwamba anafika mara hana uwezo wa kufanya jambo lolote. Kwa nini? Kwa sababu anakataliwa. Kwa sababu hauko tayari kusema baba chukua, hauko tayari. Na ndicho ninachosisitiza kwamba angalia sana, angalia sana. Na nyinyi wanaume pia, nisizungumze tu wanawake. Unakuta kwa sababu sijui kwa sababu unaona kasoro fulani kwa mkeo. Wakati unamuoa ulimuona mzuri, wakati unamuoa ulimuona anafaa, lakini kwa sababu umeona either unaanza kuhisi kama vile hafanani na wewe katika vitu fulani, au kwa sababu anakukwaza katika mambo fulani, mueleze ukweli kabla mjaenda kulala. Sema bwana, umenikwaza hapa, ili mwenzako ikiwezekana aombe msamaha, lakini hauko tayari. Unaanza kutafuta kampani nje ya ndoa yako. Rafiki yako ni mkeo. This is what I want to tell you. The greatest friend of yours, rafiki yako mkubwa ni mkeo. Mweleze kama amekukwaza, mwambie kwa mama, umenikwaza hapa. Sio anafika mara unaanza kubadilika tabia. Ulikuwa unafika mara saa 2 usiku, mara saa 4 usiku, mara saa 6 usiku, mara mtoto watu anajitahidi, anafua nguo, anakupigia pasi, anakupikia chakula, anajitahidi kila aina ya jambo atende ili kukufurahisha, lakini anashangaa ndo na kwanza unamuona kinyaa katika nyumba, unaanza kwenda unakotaka wewe. Let me tell you something.
Hakuna siku utamkuta aliye bora kuliko mkeo. Jitahidi sana, jenga nyumba yako. Mwisho nataka kuambia jambo moja, msinyimane, peaneni katika ndoa yenu. Msifanyiziane kwamba okay, kwa sababu anafanya hivi sasa nitafanya hivi, na huyu anasema kwa sababu nitafanya hivi. Matokeo yake ni migongano ambayo inajenga separation, inajenga kutengana, na mkishatengana kuja kurudi ipo kazi, kuja kuungana ipo kazi. Be very careful. Tunza mji wako, omba hekima ya Mungu. Wote wawili, mke na mume, angalia sana kwamba msiruhusu upuuzi katika vichwa vyenu ukajenga. Alafu nikwambie jambo lingine, usipende kama unakuta makwazo kama hayo, unaenda kuomba ushauri kwa rafiki zako. Wanaume wengine wanaenda kuomba ushauri, bwana mi wife bwana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua ushauri atakaokupa? Dawa ya mwanamke, ukitaka muheshimiane, lazima uwe na mwenzake nje ya ndoa. Don't ever try, usijaribu. Huyo uliyemleta ndani ya nyumba yako ndio rafiki yako. Kaeni muzungumze, mumalize shida zenu. Ikishindikana, sitaki ushahidi, ila natumaini mmenielewa. Usiache kufuatilia Loleza TV, na kama kuna maswali iko namba hapo, piga simu, tutaweza kukusaidia. Mungu awabariki sana, awabariki kwa kusikiza Loleza TV. Usiache kusubscribe hapo pembeni na kwenye bell, kengele hapo, minya hapo, utakuwa unapata habari zetu kila wakati. Asante sana kwa kusikiliza. Amina.